The Excellency, our Deputy President, and my fellow women, good afternoon.
Good afternoon.
Good evening.
Good evening.
On behalf of women from Ndia constituency, I wish to sincerely thank His Excellency, the Deputy President, for graciously inviting us to this occasion. We deeply appreciate the warm welcome, the opportunity to be part of this gathering, and valuable insights that you've shared. Our Deputy President, you are unique. You are ours. We now feel that we are recognized. Si kawaida mama hukumbukwa, si ndio? Na nikiangalia hawa wamama, we were included all the ages. Hapa kuna mama yangu, kuna ambao ni wakubwa kidogo, dada wangu mkubwa, na kuna wale ni wadogo kuniliko. Si tumekumbukwa? Hiyo ni kawaida wa mama kukumbukwa. We feel that we are part of you, na ndio maana tumesema, kwa sababu Biblia imetuambia ati mama mwenye hekima hujenga boma yake kwa mikono yake, si ndio? Sisi wamama tukaamua kwamba tutajenga boma zetu kwa mikono yetu tukiwa under our own wings, si ndio? Tumewekwa kwa mabawa na ambaye ni wetu. Sisi wamama wa mlima tumeamua kuwa tutaenda 10 bila break, si ndio? Mzigo wa boma uliachiwa mama, si ndio? Watoto kutosoma, ni nani huumia sana? Watoto wakilala njaa, nani husikia uchungu? Niko very sure ni mama husikia uchungu. Ukiona hakuna fees na watoto wanaelekea kufungua shule, nani huumia?
Mama.
Si mseme kwa sauti asikie ni sisi.
Ni mama.
Na ndio maana ametualika hapa. We feel very much honored and we appreciate you. Your Excellency, your commitment to leadership and service to this nation inspires us greatly. We are honored by your kind gesture of including us to this important event.
Umepata?
We want to extend our gratitude to the Excellency, the President of Kenya, William Ruto.
Fire si fire. Fire si fire. Ni noma si noma. Ni two term si two term. Wacha nione wale wanasema ni two term jameni.
Your Excellency, make sure that our president knows that tumeshukuru sana, na sisi wamama tunasikia kuwa hii government ni yetu. Tutaenda nayo mpaka sisi tusaidike, si ndio? Kama alivyotuambia, lazima tuwe na hekima, lazima tutumie akili yetu. Hii miaka 10, hii ni mwanzo tu, si wamama tutakuwa mbali sana. Tufuate alivyotuambia, si ndio?
Yes.
Tusukumane naye, tuendelee, tumshikilie mkono, sisi wamama wa Mount Kenya tusaidike. Amesema vizuri, anajua sisi hufanya biashara dogo dogo, si ndio? Sisi hufanya biashara ili watoto wetu wakule. Sisi hulima ili tuwekelee sahani kwenye, na amesema anajua hivyo.
Meza.
Kwa hivyo atakuwa akikaa hivi anakumbuka kwamba wale wamama niliwaambia nitawasupport.
Kabisa.
Kindly support us.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na umekuwa ukitusupport.
Kabisa.
From our own dear constituency tumekuona si mara moja si mara mbili. Kwa hivyo sisi tunajua kwamba tumejishikia, si ndio wamama wa Kirinyaga? Sisi tunajua tumejishikia na tunajua tuko kwenye akili yake, anatukumbuka kila mara, akiwa Nairobi anatukumbuka, tunakumbukwa, tuko kwenye serikali.
Amen, amen. Makofi ya mama.
So na sisi tusijitoe, tukae hapo ndani, si ndio?
Thank you.
Kuna mtu mmoja alisema kwamba kitambo tukiwa wadogo kulikuwa na cattle dip. Kwenu kulikuwa? Kulikuwa na cattle dip.
Yeah.
Huwezi kuwa chairman wa cattle dip kama huna ng'ombe, si ndio? Hatuwezi saidika na mwenye ambaye hayuko kwa serikali, hawezi tusaidia, si ndio? Kwa hivyo sisi tutajishikilia kwa mwenye ako kwa serikali ili tufanye nini?
Oh. Tupate maendeleo.
Na mwenye ametukaribia ni nani? Ndio tufike Karen. Yeye mwenyewe amesema natuita Karen.
Nani anaweza tupeleka? So our deputy president.
Na after Karen, Ikulu
Ndio hiyo. Kwa hivyo ndio twende Ikulu. Ni nani ambaye hayuko kwa serikali anaweza tupeleka Ikulu? Mama mwenye hekima hujenga boma kwa mikono yake.
yake. Thank you.
Once again, thank you, Your Excellency, for inviting and the privilege to be here today. May God bless you. May God bless our nation.
Amen. Wapi makofi ya Edith Maranga jameni? Wapi Damaris Wairimu toka Mwea? Fire si fire. Fire.